Huko Zanzibar. Hadi kufikia leo tayari umeshakimbizwa katika wilaya 69 kati ya 150 na mikoa 15 kati ya mikoa 31, yote mikoa hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Mwenge wa Uhuru umeshakimbia kilomita 9,407 kati ya kilomita 29,221 na unatarajiwa kukimbizwa katika mikoa hii 15. Mwenge wa Uhuru umewekwa jiwe la msingi na kuzindua miradi 491 yenye thamani ya shilingi bilioni 786.9. Miradi hii imegusa sekta ya elimu, maji, afya, mazingira, kilimo, ufugaji, uvuvi, barabara, tehama na sekta ya fedha. Aidha, miradi 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.2 imekutwa na dosari mbalimbali katika wilaya 17 nchini. Dosari zilizobainishwa na Mwenge wa Uhuru katika miradi hiyo ni pamoja na udanganyifu katika ujenzi wa miundombinu, wizi wa fedha za umma, fedha zilizotumika kuwa nyingi ikilinganishwa na thamani halisi ya mradi, yani no value for money, miradi kujengwa chini ya kiwango, kukosekana kwa nyaraka za vipimo vya kimaabara kwa vifaa vya ujenzi, malipo ya fedha za umma yasiyozingatia taratibu za malipo ya fedha za serikali, migogoro kati ya wananchi na wasimamizi wa miradi na wananchi kutokupata huduma inayotarajiwa katika miradi ya maji. Nimeamua kutoa taarifa hii hapa leo, lengo la kuwaomba sana wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ambapo kuna miradi yenye kasoro watekeleze maelekezo yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru ili kurekebisha dosari hizo katika maeneo na kuchukua hatua stahiki dhidi ya watendaji wanaohujumu miradi ya serikali kwa kuzingatia sheria na mamlaka walionayo ya kikatiba katika maeneo yao. Aidha, ninaomba kutumia fursa hii kutoa tahadhari kwa mikoa na wilaya ambazo Mwenge wa Uhuru haujapita kwamba wajipange vizuri, kwani Mwenge wa Uhuru utaendelea kufanya kazi yake kama ilivyoagizwa na inavyozingatiwa kwa mujibu wa sheria za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ninaomba nichukue fursa hii pia kupongeza kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 Luteni Josephine Mwambashi na vijana wenzako watano kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kizalendo mnayoifanya kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu. Endeleeni hivyo hivyo, serikali iko nyuma yenu na iko pamoja na nyinyi katika kutekeleza jukumu hili zito la kitaifa na lenye tija kubwa sana kwa taifa letu. Endeleeni kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea maendeleo. Endeleeni kutumia Mwenge wa Uhuru kumulika uzembe, wizi, ubadhirifu wa mali za umma, na endeleeni kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa ufasaha ili ujumbe huu uwasaidie Watanzania katika kupambana na umaskini, maradhi na kuleta maendeleo. Niwaombe wakati mkitekeleza majukumu yenu, muendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona na muendelee kuwaelimisha wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu. Aidha, ninaelekeza pia ni muhimu sana viongozi wa mikoa na wilaya kokote kule Mwenge wa Uhuru unakopita, yale maelekezo ya mstari wa mbele kuwa watu wachache ni vizuri sasa yakazingatiwa kuliko kuwa na watu wengi zaidi ili kuepusha maambukizo ya gonjwa hili. Mwisho, niwashukuru wakuu wa mikoa wote ambao wameshakimbiza Mwenge wa Uhuru kwa ushirikiano wanaotoa kwa vijana wetu wanaokimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Nikutakieni waheshimiwa wakuu wa mikoa na mkuu wa mkoa wangu wa Dodoma mbio njema za Mwenge huu wa Uhuru unazozianza siku hii ya leo. Maelezo yote yanayotolewa na maelekezo yanayotolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge yaheshimike na yazingatiwe wakati wote wa kipindi hiki anapokimbiza Mwenge huu wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Dodoma.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na.